Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika video ya leo nitakufahamisha jinsi ya kukata clip ndani ya Adobe Premiere Pro. Kama unavyoona tayari nimeshaweka video zangu kwenye timeline, na kama bado hujui jinsi ya kuweka video kwenye timeline, nenda kaangalia video ambayo nimeposti jinsi ya kuweka clip zako kwenye timeline. Bila kupoteza muda, twende nikakuoneshe jinsi ambavyo unaweza ukatumia razor tool kuweza kukata clip zako. Kwa hiyo razor tool hii ndo tools ambayo inatumika kuweza kukata clip zako. Kwa hatua ya kwanza unakuja kwenye toolbar. Kwa hiyo toolbar utakutana na razor tool ambayo hii ni wembe ambao unatumika kukata clip zako. Baada ya hapo una click, unakuja kwenye timeline kwenye clip zako, unakata clip, unakata clip, unakata, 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 unakata. Kwa hiyo clip zako ambazo umekata unaziangalia. Hizi ndo clip zangu ambazo nimekata. Ukiwa huhitaji clip ile ambayo umeikata, basi unaweza ukatumia njia mbili. Kwa hiyo unaweza ukaja huku kwenye clip yako uka right click, ukaja kwenye clear, alafu uka left click ikaondoka. Au unaweza kuja kwenye clip yako uka click, baadaye ukaangalia delete kwenye keyboard yako. Kwa hiyo una delete inaondoka. Kuna njia mbili ambazo unaweza ukatumia kuweza kufukia mashimo ambayo umeacha hapa. Kwa hiyo kuna njia ya kwanza, unaweza ukaichukua clip yako ukaisogeza, na clip yako kila ukisogeza unaona kama ina smaku vile inaganda. Kwa hiyo kama hivi unapoiona hapa imeganda. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaitwa snap. Hii snap inakusaidia kuweza clip yako kunasa sehemu ambapo unaiweka na bila kuacha pengo. Kwa hiyo ukiondosha snap, clip yako inakuwa smooth na inaenda bila kuganda. Kwa hiyo inaweza ikaleta athari clip ikasogea mpaka kwenye clip zake, lakini ukitumia snap hivi unakuja alafu unaiweka kama hivyo. Vile vile unaweza ukatumia njia hii hapa ambayo itakusaidia kuweza kukata clip zako na zikaonekana smooth. Kwa hiyo unakuja chini hapa una left, una left, unavuta, unavuta. Kwa hiyo hapa utaona kwamba clip zako zilivyoacha na nafasi. Hii ni sauti. Kwa hiyo sauti, mawimbi ya sauti unayoona. Kwa hiyo unaangalia clip yangu imemalizikia sauti hapa. Kwa hiyo unaweza nikakata clip yangu hapa, nikakata clip yangu nikiwa naiona. Kwa hiyo nakuja hapa nakata clip yangu tap, au nakuja sehemu nyingine nakuja hapa, kwa hiyo nakata clip yangu. Hii itakusaidia kuweza kukata clip zako kwa uzuri zaidi. Tunaweza tukaja njia ya pili. Njia ya pili unaweza uka click clip yako ikaja kwenye source panel. Kwa hiyo source panel itakusaidia wewe kukata clip zako kabla kuziweka kwenye timeline. Unakuja kwenye source panel, kuna icon mbili ambazo kuna mark in na kuna mark out. Mark in ni sehemu ambapo inaanzia na mark out ni sehemu ambapo inamalizia kama unavyoziona kwenye source panel. Unaweza ukazitumia vipi hizi mark in na mark out? Kwa hiyo mimi kwa mfano nataka akiwa amesimama au nataka akiwa anaenda ianze clip yangu. Kwa hiyo mark in sehemu ambayo inaanzia namsogeza mpaka hapa, kwa hiyo na mark out. Kwa hiyo hii area ambayo ume mark in na mark out, hii ndo unaweza ukaichukua na kuweka kwenye timeline. Kuna icon mbili kama nilivyokufahamisha video ya mwanzo iliyopita. Kuna video drag only, kwa hiyo unaweza ukachukua video only, alafu kwa hiyo hapa unamwambia to change sequence setting. Baadaye kuna audio, kwa hiyo unachukua audio na kuiweka hapa kama unavyoiona video na audio yake, au unaweza ukaja kwenye video husika huku na ukaibeba kama hivi. Kwa hiyo unapata video kama ilivyo. Kwa hiyo unaendelea ku mark in, kwa hiyo nataka hapa na mark, alafu na mark out. Kwa hiyo ninachukua video yangu kama ilivyo. Kwa hiyo video yangu kama hiyo hapo, au unaweza ukachukua video only, baadaye ukachukua audio. Utaangalia njia rahisi kwako. Hivyo ndio ilikuwa namna gani ambavyo unaweza kutumia razor tool kuweza kukata clip zako. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, basi usisahau ku like, comment na kushare kwa wengine ambao wanataka kujifunza, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu. Tukutane katika video inayofuata.